Tusimulie. Mr. Simulizi.
Amefanya njia pale pasipo na njia, amenijibu na maombi, amenionyesha mambo makuu magumu yale nisiyoyajua. Wa ngome yangu,
Naam basi mpenzi msikilizaji wa 97.1 Rise FM. Leo ni siku njema, niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Umekuwa ukisikia sana kazi zake zikichezwa hapa Rise FM. Anajulikana Jescar Gazuko bwana. Hapa nimepata bahati ya kupiga naye story mbili tatu hivi. Sasa kuna mawili matatu ningependa kuyajua kutoka kwa mwanadada Jescar Gazuko. Jescar, bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari nzima.
Salama, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu ni mwema.
Amina, nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu.
Yaani mimi nimefurahi zaidi.
Ningependa kufahamu una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa na nyimbo 6.
Nyimbo 6.
Ndio, na nyimbo 6, ila nyimbo ambayo nimeachia ni moja. Kwa hiyo nyingine zote zipo ila zipo kapuni.
Tunazipata lini hizo zingine? Labda una mpango wa kutambulisha labda lini nyimbo nyingine, maana tumeshaipata moja takriban kama miaka sijui miwili au moja.
Audio niliachia mwaka juzi mwishoni, lakini video nimeachia mwaka jana mwishoni. Kwa hiyo video bado ni haijafikisha mwaka, labda audio ndio imekaa. Lakini kwa upande wa nyimbo nyingine wataupata, niseme nitaupata kabla ya mwezi wa 4 hapa katikati nitakuwa nimeshaachia video nyingine, sio audio, video. Ingekuwa audio ningekuwa nimeshaachia muda, lakini natamani tena nifanye kitu kingine kizuri kikubwa zaidi. Nikiachia audio itakuwa tu nimeachia audio inakuwa kawaida, lakini nikiachia video hata anayenitazama anaona kabisa nipo serious na kazi ya Mungu.
Okay, amina sana. Basi kama ulikuwa una hamu ya kuweza kusikia nyimbo mpya, basi hatutasikia audio tu, basi itakuja na video yake. Mungu akubariki sana. Sasa tungependa kufahamu uimbaji una muda gani?
Uimbaji binafsi kama mimi nimeanza 2017 mwishoni mwezi wa 11 kitu kama hiko sikosei. Lakini 2012 nilikuwa na kuna group naimba nalo. Lakini ilipofika 2013 nikaingia rasmi kwenye kudance. Kwa hiyo nikatoka kuimba kwenye ile group nikaingia kuwa gospel dancer. Na ndo nika dance mpaka hapo ambapo Mungu akataka sasa nianze kuimba mimi kama mimi. Lakini nimeanza kuimba bado pia naendelea kudance kwenye video. Nikiangalia baadhi ya video nimefanya wakati naimba, nimeshaanza kuimba. Kwa hiyo ninafanya vitu kwa pamoja kwa sababu zote tunampa utukufu Yesu.
Okay, amina. Tunafanya vyote kwa sababu tunampa utukufu Yesu. Amina. Basi mambo yanakuwa mazuri tu yote kwa utukufu wa Mungu. Naam, basi tunaendelea kuzungumza na Jescar Gazuko hapa. Hasa Jescar, ningependa kufahamu labda kuna jambo lolote ambalo unalifanya kwa sasa ungependa tuliweze kulifahamu.
Okay. Kuna project moja inaandaliwa inaitwa Patakatifu Pake. Hiyo project itakuwa ni tunatengeneza ofisi, alafu tutakuwa na vitu tofauti tofauti, alafu tutakuwa na program ambayo tunafanyia interviews waimbaji, wachungaji na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sitamani kuielezea sana, ila tunatamani mkae mkao wa kula kuisubiria. Naweza nikawa ni maongezi kwa uchache ukawa hujanielewa kabisa, lakini natamani tu uwe na shauku ya kuijua ili utakapoijua itakapoanza usiwe na ugeni nayo. Kwa hiyo kaa tayari kuipokea Patakatifu Pake. Sio mimi ila ni mimi na wenzangu tumeshirikiana nikiwa chini ya Patakatifu Pake, lakini sio bosi, ila kuna mkuu ambaye ndio kiongozi wetu, alafu mimi ni kama member wa Patakatifu Pake.
Okay, Jescar Gazuko bwana akwambie sio bosi, sijui anataka kuninyima ajira. Okay basi. Basi Jescar bwana, kama kuna jambo moja ambalo ulijui kuhusiana na Jescar, ni mtoto wa Morogoro. Kwa hiyo ana mambo mazuri kabisa hawa ameyazungumzia. Baadaye baadaye akiwa tayari official atakuja kuelezea zaidi tena, kwa sababu Jescar yupo bwana, tutaendelea kupiga naye story mbili tatu. Jescar, sasa nikupe nafasi uweze kuzungumza na wasikilizaji wa Rise FM na wakazi wa Morogoro, kama una jambo lolote la kuzungumza juu yao.
Okay, cha kwanza kabisa nawapenda. Alafu cha pili nahitaji sana support yenu kwa namna moja au nyingine. Siwezi nikakwambia fanya hiki, lakini vile ambavyo Mungu anakusukuma usapoti huduma yangu kwa namna yoyote ile. Hata ukisema Mungu namweka Jescar mikononi mwako, naomba umlinde umpiganie, kwangu mimi unakuwa umefanya support kubwa sana. Alafu kingine niwaombe, niwakaribishe kwenye channel yangu YouTube.
Ukiandika tu Jescar Gazuko ni mimi tu, huwezi kumuona mwingine. Ukiandika Jescar Gazuko utakutana na video yangu. Natamani sana upitie, kwa sababu ukiingia YouTube utaona vitu vyangu vingi, kuna interview, kuna video performance, na imani utabarikiwa zaidi na zaidi. YouTube nipo, na pia niko Facebook natumia Jescar Gazuko, pia napatikana Instagram natumia Jescar Gazuko. Nawapenda sana. Alafu pia cha mwisho, nipo tayari kwa mialiko popote pale, nipo tayari kwenda kufanya huduma, maana nimeitwa kutumika. Mungu awabariki sana.
Aha, naam, tumeongea mengi hapa, tungependa kufahamu sana. Umesema hapo uko tayari kwa mwaliko, labda kuna mtu basi anatamani akualike, labda huenda kuna tamasha, labda kuna ibada tu watu wanataka wajumuike na wewe kwa huduma yako, mtu amependa nyimbo yako, wanakupataje? Umesema uko tayari, wanakupataje sasa?
Okay, napatikana kwa namba za simu. Nianze na Tigo 0652 000 480. Narudia 0652 000 480.
Basi ni kushukuru sana ndugu yangu Jescar Gazuko, na amesema hivyo, ametaja namba yake ya simu hiyo, ukimuhitaji basi utampigia simu. Mimi nakuwa sina la ziada kabisa. Leo nikopo na mwanadada Jescar Gazuko basi ambaye amekuwa akifanya vizuri na nyimbo yake inaitwa Bwana Amefanya. Hakika Bwana amefanya kwangu na kwako pia na kwa Jescar pia Bwana amefanya. Haya Bwana Mungu akubariki sana. Langu jina Tony Uncle Sam, Mungu akubariki sana kutoka Kisima cha Burudani Rise FM.